Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akianza ziara yake nchini China amekutana na ujumbe kutoka kampuni ya Wuhan Guangfu Tangyun Bureau Cultural Development. Ujumbe huo ulifika katika ukumbi wa mikutano hoteli ya Westin Shanghai wakiwa na mwenyeji wao Bwana Wen Baotan, mkurugenzi mkuu kutoka shirika la China Africa Industrial Cooperation Promotion Center. Kampuni ya Wuhan Guangfu Tangyun Bureau Cultural Development inayojishughulisha na kukuza na kuboresha utamaduni wa Kichina, uwekezaji katika utalii, uandaaji wa matamasha ya sanaa, utamaduni na ubunifu wa kidijitali, imeonyesha nia ya kuwekeza Zanzibar kupitia mradi wa China Africa Cultural Exchange Industrial Park. Mradi huo wenye lengo la kubadilishana tamaduni utakuwa na vituo vya muziki, kazi za mikono, uchoraji, utamaduni wa makabila mbalimbali pamoja na utamaduni wa jadi kutoka China. Rais Dr. Mwinyi amemwahidi Bwana Wemba kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kutoa ushirikiano kupitia taasisi ya Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA.
We have a lot of investment already on the beach resorts side, but we are still looking for more investment on the heritage side and culture. This is both history and culture. It is for this reason that I am very happy to welcome you to come and work with us in Zanzibar in putting more investment around the cultural side. And there is a lot to be done between the two countries. So I want to encourage you to come and make this investment.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrisho Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.